Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Hapo ukikuja nikawa umeingia Amerika buda kwa Rick Ross.
Khaligraph Jones ana trend kwenye mitandao ya kijamii na this time si kwa sababu ya ngoma ambayo ametoa, ila ni kwa sababu ya nyumba yake ya mamilioni ya pesa ambayo aliweza kuishare kwenye ukurasa wake social media baada ya kuanza kuijenga mwaka uliopita, na hii wiki aliamua kuonyesha mafans wake mahali imefika. Na kulingana na hii video, Khaligraph Jones ashamaliza kujenga hii nyumba yake, kitu ambacho kimebaki ni interior. Lakini Wakenya ni nani walienda mbele na kumtroll online baada ya kuona hii nyumba yake ya mamilioni ya pesa na kusema kwamba inakaa kama mall, na kuambia Wakenya hawana huruma. Hivi leo tena Khaligraph Jones bado ana trend. Hii ni baada ya huyu kaka kwenda mbele na kushare his insane shoe collection kwenye hii nyumba yake ambayo ni mamilioni ya pesa. Ama kweli huyu kaka na pesa nyingi sana, angalia viatu ambavyo ako navyo. Ukiangalia vyema kabisa kwenye hii shoe collection yake inaonyesha kwamba huyu kaka akona zaidi ya takriban 1,000 pairs of shoes, na kwambia hii aliweza kupigwa mawe na wale ambao waliweza kuona hii video yake ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Walienda mbele na kusema kwamba hizi pea zote za viatu ni za nini? Mwanaume kamili anafaa kuwa na pia kama mbili ama tano. Ila kuna wale wengine ambao waliweza kumpa hongera Khaligraph Jones kwa kuweza kuachieve the impossible akiwa in his mid 30s, kwa sababu si rahisi sana mtu akiwa na miaka 30 na kuwa na nyumba kama hii na shoe collection kama hii ambayo inatoshana kama Bata Shop. Na hizi ndizo comments ambazo Wakenya waliweza kushare their thoughts kwenye hii video. Juliet Kihima alinamena kusema this is pure bliss in his mid-30s with his much achievement, zero drama, zero scandals, just doing his thing and putting in the work. Big up man, that's so much commendable. Kuna huyu anaitwa Irene Nyawira. Then there's Mike Kamau with one safari boot. Aha, Lucia Shiko, being poor will make you think that he's showing off. Na kuna huyu anaitwa Eric Mboya, but he won't wear most of those shoes. A man needs 2 to 5 pairs only. Kuna huyu anaitwa Kios Vini, then that house qualifies to be a mall cause naona hadi show shop iko hapo. Kuna huyu anaitwa Mudhinga Skani, if it me I will help poor people who need food instead of buying all those shoes. Ukiangalia vyema kabisa huyu comment yake anatofautiana sana na Khaligraph Jones, kitu ambacho akijui ni kwamba hata kama ukisaidia watu lazima pia wewe uweze kufurahia maisha. John Patele, why is it that most people who are brought up in humble surroundings but later on end up making it in life always end up overdoing things? Huyu ana criticize Khaligraph Jones hii nyumba yake na collection yake ya viatu. Kuna Mites Rorin, my entire house is his shoe rack surely. Kuna huyu ambaye anaitwa Nicky Mox, continue hating but this is the kind of closet I need right now. Kuna huyu anaitwa Win Mureithi, is that Khaligraph doing shopping at his newly built Oyole Ama? Guys, what's your comments about this?